Waislamu tumekuwa tunazungumzia amani iliyopo endelee kudumishwa na asitokee Muislamu wa aina yoyote ambaye atasababisha amani iondoke kwa sababu ya athari zake ni kubwa mno. Na Uislamu umehimiza amani na watu wasisababishe kuleta vurugu katika jamii. Hata mambo madogo madogo ukiangalia kwa jicho la pembeni, kwa jicho dogo, utaona kwamba Uislamu unataka amani sehemu zozote. Nitawatajia mifano mitatu minne. Mfano wa kwanza, katika sehemu, katika kijiji, katika mtaa, pakiwa na mvua kubwa, basi mwadhini anatakiwa awaambie watu waswali majumbani mwao, ili ala inasema aseme ala sallu fi rihalikum, swalini majumbani mwenu, ili kuleta amani. Pakiwa na mvua, ile amani haitokuwepo. Lakini wewe Muislamu unanisikiliza, unaoa. Miongoni mwa lengo la ndoa nini? Litaskunu ilaiha, ili upate amani ya nafsi. Huo ni mfano wa pili. Mfano mwingine ambao kwa haraka haraka, mfano mwingine ambao ukiangalia tu unaona kama dini ya Kiislamu inahimiza amani. Anasema Mtume swalla sallam katika hadithi yake tukufu kwamba muovu mbaya katika waovu miongoni mwenu, na kipande hicho, ikiwa waovu wamekusanyika, kuna wazinifu, kuna wachawi, kuna majambazi, kuna walaji rushwa na riba na yani watu kama 10 20 wote wamekusanyika. Akasema swalla sallam, muovu wenu ni wale wasiokuwa na wake, ni wale wasiokuwa na waume. Mantiki yake nini? Mtu akiwa hana mke, mtu akiwa hana mume, wewe mwenye mke, wewe mwenye mume, utakuwa muda wote una wasiwasi, mimi nikisafiri hapa mke wangu vipi, huyu mwanamume ambaye hana mke itakuwaje? Sijui mnanielewa? Kwa hivyo utakuwa huna amani, umesafiri siku tatu nne, lakini una wasiwasi, jirani yako pale anapenda sana kuongea na wanawake na hana mke. Hiyo ni nini? Amani. Yaani muda wote mtu atakiwa awe na amani. Huo mfano wa tatu. Mfano mwingine, Qur'an imeruhusu watu walipize kisasi katika nchi za Kiislamu. Mungu akasema, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, muna nyinyi katika vile kulipiza kisasi kutakuwa na amani, mtakuwa na uhai, kwa maana kwamba mtu yoyote akijiwa, mimi nikimvunja mtu mkono wake na mimi mkono wangu utavunjwa, nikimkata mtu kidole na mimi kidole changu kitakatwa, jino nikilinyoa la mwenzangu na mimi kitakatwa. Kwa hivyo wewe mwenye nguvu utazuia nguvu zako usifanye dhulma, usivunje mikono ya watu, using'oe vidole vya watu, hapo patakuwa na nini na nini?